Lakini Your Excellency, nataka kusema hivi, we ng'ang'ana, tuko nyuma yako na usiangalie nyuma. Your boss ametuonyesha wakati huu ni wa broad based. Hata wewe enda tu broad based, ufuate nyayo zake. Hakuna mtu amekukataza kuwa na rafiki huu na kuwa na yule mwingine. Alituambia ameleta serikali ya broad based ndio tulete kila yeyote kwa serikali, ndio tuongee na sauti moja na kila yeyote ni Mkenya. So when we are speaking about the unity of mountain na the unity of the country, fuata nyayo zake. Leta kila mtu kianzia na mountain region, leta Uhuru, enda kule Ukambani. Na unaona hapa tumeonyeshwa Wakamba ni marafiki wa dhati. Si unaona Monani ameingia kule Mwingi na ametuletea. Hata we ingia huko, leta Kalonzo Musyoka. Enda Western, leta Eugene. Enda kule kwingine, leta kila mtu, ndio tufuate nyayo za boss, kwa sababu ametuambia sisi zote ni Kenyan, sisi zote tukue kwa serikali, maisha ikuwe rahisi. Ile ingine ya Mwangi Kiunjuri wacha na yeye. Mtu alijaribu ya governor akashindwa, akapewa maneno ya Ministry ya Agriculture, alimalizia na kufutwa kazi. Sasa huyo ni nani kila wakati anasema sijui nini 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 nini? When we were looking for this government, he was very busy with his party, the TSP. Na uchungu wa mwana unajulikana na mama. Kama venye mama Charity anaweza simama hapa atuambie ya huyu mtoto wake Charity, au mama Steve anaweza tuambia maneno ya huyu kijana yake. Nawe uchungu wa kutafuta serikali ni wewe na William Samoei Ruto. Ulikuwa unafungiwa Friday, unatolewa Monday. Akaunti zako zikavujwa. Unajua uchungu wa kutafuta hii serikali. Sasa huyu Mwangi Kiunjuri ambaye hana uchungu wa kutafuta hii serikali, alikuwa busy na chama yake ya TSP. Sasa hii ndio anakuja kusema ati wengine wakuwe nje. Yeye ndiye anataka kuongoza, anaongoza nini? Wachia haha akina Wamaua.